Tukiwa chini ya udhamini wa DSTV, Pepsi na NMB Bank, tuangazie kile kilichojiri kwa upande wa kimichezo. Joto likiwa linazidi kupanda kuelekea dabi ya Kariakoo itakayopigwa Disemba 7 mwaka huu, tuangalie ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo inarejea leo hii kwa mchezo mmoja, hatua ya fainali itakayowakutanisha miamba ya soka nchini Misri Zamalek dhidi ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Ikumbukwe mechi hii ni ya marudiano na ni kwamba mechi ya awali iliyopigwa Oktoba 18 mwaka huu, Zamalek waliibuka na ushindi wa bao 1-0 likiwekwa kimiani na mshambuliaji Ashraf Bencharki Morocco ambaye hupenda kutokea upande wa kushoto akiwa anashambulia. Mechi hii iliahirishwa baada ya vipimo kuonyesha baadhi ya wachezaji wa Raja Casablanca kukutwa na virusi vya corona. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Cairo International Stadium ambapo mshindi wa mchezo wa leo atatangazwa kama bingwa mpya wa CAF Champions League kwa mwaka 2019 2020 na kuashiria msimu mpya kuanza. Kwa upande wa UEFA Champions League Jumatano hii, miamba ya soka nchini Uingereza Manchester United watakuwa dimbani dhidi ya Istanbul ya nchini Uturuki. Mchezo wa mapema utachezwa majira ya saa 2 na dakika 55 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na ikumbukwe kwamba mechi iliyopita Manchester United walishinda bao 5 kwa mtungi dhidi ya Leipzig, ingawa walipokutana na Arsenal katika mchezo wa ligi kuu, mashetani hao wekundu walipoteza mchezo huo kwa kufungwa bao 1-0 lililotokana na penalti. Nikukumbushe tu ya kwamba leo pia majira ya saa 5 kwa saa za Afrika Mashariki kutakuwa na michezo ambapo Barcelona watakipiga dhidi ya Dynamo Kiev, ambapo Chelsea ya England watakipiga dhidi ya Rennes, lakini Dortmund watakipiga dhidi ya Club Brugge ya nchini Ufaransa, ambapo Juventus watakuwa ugenini dhidi ya Ferencvaros. Lakini RB Leipzig ya nchini Ujerumani watawalika PSG kutokea nchini Ufaransa, ambapo Sevilla Uhispania wakikipiga dhidi ya Granada. Mechi hizi zote zitachezwa majira ya saa 5 kamili za usiku. Naitwa Adam Chauya. Endelea kuitazama Concept TV bila kusahau kulike, kushare na kucomment.